Naam, Isaya Benson Mwakilembe. Mimi nakutambua kwa cheo chako ndugu yangu, mwalimu wa neno la Mungu. Wagara ndugu yangu Mwakilembe, Wagara.
Wagara, kuna mdau mmoja IDM huku akacomment kusema, mwalimu gani wewe unajiita mwalimu wa neno la Mungu unasifia madikteta?
Ndiyo.
Yaani sasa ambao kuna Putin, wakina Kim Jong Un, wakina Xi Jinping. Kwa hiyo nimetuhumiwa kuwa mimi sio mwalimu kwa sababu nasifia madikteta.
Mwakilembe, udikteta sio neno hilo asili yake halina maana mbaya. Udikteta ni cheo ambacho walikianzisha Warumi miaka hiyo katika bunge la seneta la Roman Empire. Walikuja wakaongeza cheo kwa viongozi wao, kama vile unavyosikia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndo amiri jeshi mkuu, mkuu wa mihimili yote mitatu, sijui ndo mlinzi wetu. Sasa hivyo ni vyeo ambavyo vimekuja kuongezeka. Sasa dikteta ni cheo ambacho alipewa mwamba mmoja ambaye dunia inamzungumzia mpaka leo. Miaka mingi imepita, tunazungumzia miaka zaidi ya 1800, 700 huko nyuma, au miaka 2000 tuseme iliyopita. Sababu Julius Kaisari alikuwepo kabla hata ya Yesu hajakuwepo. Kaisari yeye alikuwepo.
Ni kweli.
Na Yesu amekuja hajamkuta Julius Kaisari yule ambaye tunamzungumzia hapa. Amewakuta makaisari wengine, kwa sababu neno Kaisari lilikuja kubadilika kuwa cheo kwa viongozi waliofuata. Sasa baada ya Kaisari kufanya mambo makubwa, Julius mwenyewe, mambo makubwa ambayo hakuna empire, hakuna kiongozi wa Roman Empire aliwahi kuyafanya hayo mambo. Mambo makubwa, akaushangaza ulimwengu, akaishangaza jamii yake. Basi bunge likasema huyu mwamba kwa hapa alipofika anastahili kupewa cheo. Sasa cheo alichopewa ndio cheo cha dikteta. Roma hiyo dikteta. Maana yake ni kwamba sasa wewe umekuwa ni mtu ambaye umefanya mambo makubwa. Sasa tunakupa cheo cha dikteta. Maana yake ni mtu mwenye mamlaka juu ya watu anaowaongoza. Haina maana tafasiri mbaya. Na Mwakilembe, watu wengine huwa wanatukosoa kwa sababu hawakubaliani. Yaani watu wengine wanatupa wasifu ama kashfa ama matusi ambayo hayaendani na sisi kwa sababu tu hawakubaliani na kile kitu ambacho sisi tunakizungumza. Sasa wafahamu tu kwamba kuto kukubali, yani wewe kuto kunielewa mimi haimaanishi wewe ndo na wajibu sasa wa kunipa mimi cheo ama lugha ambayo mimi sistahili ama lugha chafu kwa sababu tu hatukubaliani katika baadhi ya mambo.
Ndio.
Hapana, kuto kukubaliana ama kuto kuelewana wakati mwingine Mwakilembe ni ukomavu wa fikra. Kwa unaona mimi na wewe hatuelewani, tunabishana, tunapandishana na nini, ni ukomavu huo. Lakini isifike hatua ya kwamba pia kwamba fulani wewe ni nini, kwani mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu yoyote yule anayefundisha jambo lolote lile, sawa? Haijalishi nzuri ama ni baya, huyo naye ni mwalimu. Sawa? Lakini sasa kila mtu ni mwalimu katika sehemu yake. Sasa kwa sababu Mwakilembe sasa yeye Mwakilembe, unajua Mwakilembe wengi hawafahamu kwamba wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Wanakusikia sikia mara moja moja sana unatupia IDM, lakini kumbe wewe ndio expert mwenyewe sasa.
Ndio.
Yaani wewe ndio mwalimu mwenyewe na una uzoefu usio na mashaka wa kipindi kirefu.
Ndio.
Yaani wewe unaizungumzia Biblia zaidi na kuichambua ili watu wasaidike zaidi kuliko vile unavyokula. Kwa Mwakilembe, mimi ninakufahamu vizuri, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Sasa tuendelee ndugu yangu, huko nchini Ukraine sasa.
Yeah. Nchini Ukraine tumeona Urusi amesema atapigana mpaka NATO wenyewe wachoke kuisapoti Ukraine, na ikibidi wajitoe huko machakani walikojificha waje wapigane hapo mbele hapo. Ndio kauli hiyo ya msasa Vladimir Putin na nchi yake ya Urusi. Amesema yani Hawatatoka kupigana na kama tunavyoelewa wale jamaa wana uzoefu wa vita. Uliwahi kuniambia hapa kuwa wamewahi kupigana non stop miaka 20. Yaani miaka 20 mtu hachoki, kwa sababu wanasema wanafikiria labda Urusi hiyo imebadilika sana, labda imekuwa ni demwendo kama, lakini wao wenyewe wametoa kauli kuwa hawataacha kupigana mpaka NATO wachoke kuipa nini silaha Ukraine, kumpa silaha Zelensky, na ikibidi sasa wakiwa wamechoka wajitokeze wao wenyewe huko machakani. Sasa kauli ya namna hiyo unaweza kuizungumzia vipi Bwana Mwandagase?
Na wao waende, yani Mwakilembe, hizi mada ambazo tunazizungumza hapa ni kwamba ni mada zito kwa kweli, na sisi ni wachambuzi. Urusi huyu amewahi pigana miaka 21 non stop. Peter the Great ambaye ndo role model wa Vladimir Putin mwenyewe alikuwa ni mtata ambaye Ulaya nzima yenyewe imesema hapana, hakuna kama Peter the Great.
Yes.
Aliwahi kuingia vitani miaka 21 na alikuwa anapigania ukanda huo huo, ukanda huo huo wa Bahari Nyeusi, Odessa huko huko huko, Kherson huko huko, Bahari Nyeusi yote alikuwa anapigana yeye miaka 21. Ni kizazi hicho Mwakilembe. Sasa kwa Urusi ya leo tulishawaambia watu kwamba, na sisi tumezungumza kwamba kuna nadhani ni Dmitry kama sikosei Medvedev ama ni Eugene Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, alisema kwamba hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kutushauri jambo kuhusu vita ambao vinaenda nchini Ukraine. Yaani hamna mtu anaweza akawashauri jambo na hamna mtu anaweza akawaambia, yaani hakuna mtu kwenye hii dunia kwenye hii dunia hakuna mjinga, sio Marekani, sio China, hakuna mtu, hakuna mdudu yoyote, hakuna mpuzi yoyote mwenye uwezo wa kuongea jambo akawashauri Warusi kuhusu vita ambao vinaendelea nchini Ukraine.
Ndio.
Hakuna, Mwakilembe. Kwa hiyo ni wazi kwamba mtu ambao wamejichanganya naye ni mtu ambaye ni wale watu tulishawaambia Mwakilembe mwanzoni. Kwani watu wao wanakuwa ni hawaelewi kwamba Warusi wanapenda vita? Yaani hawa watu wanapenda vita, tulishawaambia.
Ndio.
Yaani vita wao ni kama kucheza game hivi. Kwa hiyo kauli ambayo imezungumzwa ni kauli kubwa tu ambayo unatakiwa Mwakilembe uifahamu kwamba anapenda vita huyu bwana, na kama aliwahi kupewa miaka 21 maana yake ni kwamba Urusi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu Mwakilembe ukiangalia Peter the Great miaka 21 kwa kipindi chote hicho si mchezo, si mchezo. Na sasa hivi kama tulivyoona mwanzoni kwamba amewahi pigana pia vita vingi vya muda mrefu na mwanzoni sana mwaka jana kuna watu walisema kwamba hapana, Urusi labda vita vitaisha mwishoni mwa mwaka jana, lakini imeshindikana. Wakasema labda vita vingeisha mwanzoni mwa mwaka huu, lakini imeshindikana. Sasa aliwahi kusema Dmitry kama sikosei na huyo Lavrov kwamba hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kufanyaje, mwenye uwezo wa kumshauri Urusi kuhusu kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Watapigana mpaka mwisho. Na kauli nyingine ambayo Mwakilembe kuli ujue hilo, na ndio maana moja ya masheti makubwa ya Vladimir Putin ambayo aliyatoa mwaka jana ilikuwa ni kwamba lazima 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 Umoja wa Ulaya na Marekani waondoe majeshi yao huko nchini Ukraine, ama NATO waache kusapoti Ukraine. Lakini nje hapo basi lazima kichapo kitaendelea. Na Mwakilembe, jambo lingine ni kwamba Urusi ana jeshi kubwa, na jeshi lake lile kubwa ambalo tunalizungumza ambalo ni Russian Ground Forces hajalipeleka nchini Ukraine bado mpaka sasa hivi. Hiki ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine Russia, ni wale wanajeshi wa kawaida tu ambao wamekuwa trained na wale waliokuwa mobilized 500,000 mwaka jana, watu wanajeshi zaidi ya 500,000 walijitolea kwenda front kupambana na Ukraine. Na vivyo hivyo maandalizi yote ambayo Urusi amejiandaa ni makubwa zaidi kuliko Ukraine mwenyewe.
Ndio.
Ukraine anaungaunga sana, kitu ambacho kwa ujumla wake hawezi kufanikiwa sababu anaungaunga sana. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, fahamu ya kwamba kichapo lazima kiendelee na Ukraine kwa sababu hawajajiandaa vizuri. Hapa nasubiri apewe ndege za kivita kutoka Marekani. Lakini pia kuna kama sijui wewe ndio uliniambia mbunge mmoja huko hapa amesema kwamba ndege hizo hapaswi kupewa Ukraine.
Kwani.
Hapaswi kupewa Ukraine. Lazima kama ndio hivyo. Na mimi jana nimesema kwamba kwenye grupu la baba wa kivita amesema kwamba labda wapeleke F_35, maana ndio ndege hatari zaidi za kivita Duniani kuliko hizo F_16. Na pia vile vile Urusi huyu ulinzi ambao ameweka Zaporizhzhia, ulinzi ambao ameweka huko nchini Kherson na ulinzi ambao ameweka wapi Bakhmut. Nasikia Bakhmut huko Zelensky anasogea sogea. Lakini nadhani ulinzi ambao umewekwa pale Bakhmut ni kama vile ukuta wa ambao unatenganisha kati ya peponi na kuzimu. Ukuta unaotenganisha kati ya peponi na kuzimu Mwakilembe ndio ukuta, ndio ulinzi ambao umewekwa pale, kwa sababu hamna no way out kama unaweza ukapenya. Ukipenya tu unakula kombola, yale makombola, yaani ukipenya unakula kombola. Kwa Mwakilembe, Urusi kama tumetoka tukimzungumza kwamba sio watu wa kawaida, na hapa tumzungumzii Vladimir Putin, nazungumzia Urusi kwa ujumla na watu wake, kwa sababu pia naongea na watu kwa ujumla. Vladimir Putin sio kitu, lakini watu wenyewe pia, je, utayari upo? Umeona? Kwa hiyo watu ambao wameshaambiwa kwamba wa magharibi ni watu wabaya, kwa hiyo ulinzi wa kufa mtu umewekwa pale nchini Ukraine. Kwa Mwakilembe hali ni tete, na wasiwasi huo anao Vladimir Zelensky, wasiwasi wa kwamba wa kushindwa, wasiwasi wa kushindwa kwamba hawezi kufanikiwa ama hawezi kushinda vita kwa sasa hata iweje. Na magharibi ndio maana wameanza kufanya kuandaa vijana kwenda Wakurdi kule, wanachukua Wakurdi kule nchini Syria waende wakapigane kwa niaba ya, kwa sababu Zelensky majeshi yake yameisha na makamanda wake wengi wamekufa. Na juzi juzi tu Mwakilembe, hivi ninavyoongea na wewe hapa ni kwamba zaidi ya watu wanasema ni 7,000 jumla walishambuliwa ama kuuawa. Kwa Mwakilembe vita si lele mama, maana yake ni kwamba kama ulivyosema, kama NATO wanataka wakashinde vita waende wenyewe ili wakachezee kipigo wenyewe, waende wenyewe. Nadhani ndio mpango uliopo. Nilikwambia siku moja kwamba NATO wanaandaa majeshi 90,000. Sasa sikujua ni kutoka Ulaya ama kutoka Syria ama kutoka wapi, majeshi 90,000 wanaandaliwa na NATO waende wakamsaidie Volodymyr Zelensky, kwa sababu kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Umoja wa Ulaya, ni kushindwa kwa Marekani. Na Marekani na Umoja huwa ni wabishi. Kwa hiyo vita hivi Mwakilembe vitaenda mwanzo mwanzo mpaka mwisho, na vitakuwa sio vita vya muda mfupi. Tutegemee miaka 3 zaidi kutoka hapa tulipo, au miaka 2 zaidi kutoka hapa tulipo. Lakini Mwakilembe pia vile vile nikwambie, Urusi ana hasira na Magharibi, na hasira yake sio ya leo wala jana, ni hasira ya muda mrefu tangu mwaka 1980 mpaka hivi ninavyoongea. Na amekuwa akiyaona hayo, amekuwa akishuhudia unyama na utapeli wa Magharibi, anaufahamu. Kwa kipigo kinakuwa kikali zaidi pale ambapo Magharibi wanamsupport Zelensky bila kuchoka, ndio kipigo kinakuwa kikali zaidi. Mwakilembe, ya Mungu ni mengi bwana. Ya kuku ni manyoya wanasema Waswahili. Kuchamba kwingi Mwakilembe wanasema kuna.